Tuendelee.
Tunamaanisha. Na kama tuliweza kupambana katika jua, katika mvua, hali kadhalika nguvu ile ile, ari ile ile tutapambana nayo. Tuko tayari, tumejipanga vizuri, tuko tayari kukabiliana na yoyote katika ukombozi wa taifa hili. Naomba nitoe rai, vijana, wamama, wazee, awamu hii hatutanii. Tunamaanisha tutapigana vita za aina yote, vita ya ardhini, vita ya majini na vita ya angani. Aluta continua.
Asante sana. Naomba nimpendelee aliyekuwa mwenyekiti huko alikotoka wa mkoa wa Kilimanjaro aseme japo neno kwa dakika moja.
Chauma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa majina anaitwa Gervas Mgonja. Nitazungumza maneno machache sana. Mimi nitazungumza na nitasoma kitabu katika Biblia kutoka mstari wa 10, Kutoka 10 mstari wa 8. Kuna wakati Musa na Haruni walifikishwa mbele ya Farao. Wakaambiwa, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Akauliza, lakini ni nani watakaokwenda? Musa akamjibu Farao akasema, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wana wetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, kwa kuwa inatupasa kwenda kumfanyia Bwana ibada. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tumekuja na viongozi wetu, wanachama wetu na ofisi zetu, na tumeondoshwa mbele ya Farao. Asanteni sana.
Haya, wataanza kuondoka wa Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Watoe bwana, wanashikana mikono wasisachiane.
Kerikile pukacha keri watiti shidikosho nyouji kike pacha shima kila ashiaru bukerango makamba woroka muya na iyonora ka ote moka kumeshimanyo na iyonora mashine weza wekeni kubeshi kondesa anga menyi iuya chiocho wakache kwambidiae ore shimi maoko kunu uo uo iko ya nanero.
Tanga mbaki, Tanga mbaki. Haya, asanteni. Wanashikana mikono wasisachiane hao mamangi hao.
Sikose wandu wa maru.
Naomba sasa kwa niaba ya Tanga na viongozi wao hapa, Yosefa Komba na Recho Koogwe, naomba anze Recho tafadhali. Huyu ni wakili msomi wa Mahakama Kuu, alikuwa katibu wa Baraza la Wanawake kanda ya Kaskazini kule anakotoka.
Asante wanachauma. Naitwa Recho Sadiki, nilikuwa katibu kama ambavyo umetambulishwa. Naomba tusalimiane. Chaumma! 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 Nguvu ya ukombozi. Tunawaambia Tanga, tunatuma taarifa kwamba sasa ni Chaumma. Gari letu la mwanzo lilipata pancha, tumepanda lingine. Na makusudi ni kufika, si ndio jamani? Makusudi ni kufanya nini? Tunasema haishi mpaka imeisha, si ndio? Tanga oye! Chaumma oye! Karibu Yosefa.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tanga safi. Chaumma! Chaumma!
Nguvu ya ukombozi. Mimi naitwa Yosefa Komba. Nawaambia Wanatanga, tunaendeleza tulipoishia kwa nguvu zaidi. Karibuni CHAUMMA, tukawapiganie Wanatanga, tukawapiganie Watanzania. Jemedari kiongozi wa vita hawezi kukimbia vita. Tunaenda kupambana, tunaenda vitani. Asanteni.
Nashukuru sana. DJ, waondoe sasa ndugu zetu wa Tanga hawa.
Tupe mambo.
Naam.
Ekande. Kande. Kande. Watu wote na vina nao. Wana wote na vina nao. Watu watana na vina nao. Wadaisama na vina nao. Hata Magomeni na vina nao. Watu wa Kigamboni.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeletewa lalamiko, tutalitimiza mwishoni. Watu wa kanda ya Unguja hawakusindikizwa na wamesema ili DJ ujiandae, wanataka kusindikizwa na wimbo wa Yarabi Nipe Salama. Tutawapa hiyo nafasi baadaye. Niombe sasa nilete kanda mwenyeji, kanda ya Pwani, mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, wakiongozwa na ndugu yangu Patrick Asenga. Naomba mje huku mbele.
Henry Kileo naye asogee, kuna mahali.
Henry Kileo, Moza Ali,
Na Moza Ali. Kanda ya Pwani tuchangamke, kanda ya Pwani.
Hadija Mwago, ndugu Kiloloma aliyekuwa mwenyekiti wa kule Temeke.
Hadija Mwago.
Kanda ya Pwani mko wapi? Watu wa Dar es Salaam, njooni huku mbele chap chap.
Wengi wapo nje, naomba hawa wengi walikaa nje, unajua Kinondoni wako. Kinondoni naomba tusogee. Tujipange hapo kwanza, tujipange hapo.
DJ wape wimbo wa Pwani hawa watu wa Dar es Salaam. Huo wa Bob Marley hawaujui. Nyie subirini. Watu wanakula miguu ya kuku bwana hawa.
Hivyo ndo DJ Mapoda eh? Kujua gani huko?
Naomba usizime mziki utaniua. Naomba usizime mziki utaniua. Kinywaji kinashuka sababu ya muziki eh. Msuba nimepata leo sababu ya muziki. Unataka niende wapi kusipo na muziki wewe? Makanisani kote wanaimba muziki eh. Hata kafika naye mbona ni
Waacheni waingie wote, waacheni waingie walioko nje kanda ya Pwani waje. Tusichezee juu ya jukwaa jamani, wala juu ya ngazi.
Naomba usizime mziki utaniua. Naomba usizime mziki utaniua. Naomba usizime mziki utaniua.
DJ Mapoda.
Naomba usizime mziki utaniua. Naomba usizime mziki utaniua.
Waacheni waingie, waacheni kanda ya Pwani waingie.
Leo naliamsha.
Fungua milango waingie, walikuwa nje wengi sana.
Mbona utaniua?
Vijana wetu wa ulinzi waacheni, fungua milango waingie. Wakimaliza watarudi kwenda kukaa nje kwenye viti vyao vilivyoandaliwa kule.
Blue one touch. Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela, lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela. Ni mara 10 ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na hela, ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela. Asa mbona unapata tabu kujichubua, tako unafosi kujibinua, bebwangu kadata na chura kaujajua, kadata na mambo matamu nayongea, nikwambie wewe, kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu, kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga yangu.
Na huyo baba alikuwa wa kwangu kabla ya kwa kwako, una vipi tukoswe. Hata kulala lilala kwangu kabla kulala kwako, kwa unitishindwa wewe. Oya we, hakuna ulichonizidi cha kunipa stresi. Wenye yako ya kunyimia mwenzako ya gesi, mwenzako vulungu na choso wako wakupeki, maana mwenzangu na rangi nyingi.
Haya.
Bado tuendelee kidogo hapa. Msiwabanie kanda ya Pwani DJ, tuendelee.
Sambona unapata tabu kujichupa,
Tunataka watu waone kwenye majalada haya.
kujibinua,
Tuendelee Pwani, tuendelee, tuendelee.
hujajua kadata na mambo matamu nayongea, nikwambie wewe, kwa uzuri hujazidi mimi, kwa utamu hujazidi shoga, uzuri hujazidi mimi.
Oh, kwa uzuri
DJ, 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 msubiri DJ. DJ subiri. Watu wa Pwani wasituzingue hapa. Muangalie ambaye hakuzidi kwa uzuri alafu mnyoshe kidole. DJ twende. Twende, twende, twende DJ, twende, twende, twende.
ila tatizo lako alafu hauna hela.
Nyosha kidole hapo,
Diblo one touch. Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela,
Halo, twende.
lakini tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
Nimeona Madoga hazidi uzuri na Moza.
Ni mara 10 ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na hela,
Nimeona umemnyoshia kidole. Hapo
ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela. Asa mbona unapata tabu kujichubua, tako unafosi kujibinua, bebwangu kadata na chura kaujajua, kadata na mambo
Haya.
tunataka hii watu waisome kwenye jalada
matamu nayongea, nikwambie wewe.
Haya.
ya kanda ya Pwani, ikasomwe kwenye jalada na wengine waisome kwa utekelezaji.
Na wengine wameondoka 6 tu.
Tuendelee.
Simlisikia akisema wako 6 tu.
Msiondoke, msiondoke, tunakabidhi kadi na kupata neno la kanda ya Pwani. Endelea.
Naomba sasa Mheshimiwa Mwenyekiti uanze kuwakabidhi kadi.
Patrick Asenga.
DJ,
Patrick Asenga
wapiga picha ndio wanapewa kadi pale.
ajiandae. Henry Kileo. Ukipewa nenda kule. Patrick Asenga utazungumza kwa niaba. Henry Kileo, Herman Kiloloma, Khadija Mwago, Khadija Mwago, Moza Ali, Salma Sharif, Salma Sharif, Violet, Violet na Shadia.
Achana nazo.
Sijui iko wapi.
Haya, kwa niaba ya kanda ya Pwani, ndugu Asenga tafadhali toa neno.
Chauma! Chauma! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na viongozi wote walioko meza kuu, kwa majina yangu naitwa Patrick John Asenga. Kule nilikuwa mweka hazina wa kanda na nilikuwa mwenyekiti wa Chadema jimbo la Segerea. Sasa nilisikia wanasema watu sita. Waandishi wa habari pelekeni salamu, waambieni hawa ni watu sita. Hiyo ni moja. Hiyo ni moja. Mbili, namtumia salamu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wana CCM wote wajiandae kuwa na uchaguzi wa kistaarabu. Tulikamata jiji la Dar es Salaam mwaka 2015, tukachukua manispaa ya Ilala, tukachukua manispaa ya Kinondoni, tukachukua manispaa ya Ubungo. Safari hii tunakwenda kukomba vyote. Kwa sababu ya muda nawaambia wawe na uchaguzi wa kistaarabu. Hakuna kumsusia nyani shamba la mahindi. Hatutawasusia. Hakuna kuweka mpira kwa pani. Tukutane kwenye uchaguzi. Tukutane kwenye uchaguzi. Chauma! Chauma! Asante sana mheshimiwa.
Naona wadada wengi warembo, najisikia vibaya asipoongea mmoja kwa niaba yenu. Moza, njoo sema.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, Makamu Mwenyekiti, Katibu Mkuu, manaibu, itifaki imezingatiwa. Majina yangu ninaitwa Moza Ali. Kule nilipotoka kwa Twin nilikuwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Tunapenda kuwaambia jambo moja. Kuna ule msemo wa Simba na Yanga wanaambiana hatuchezi, sisi tunacheza. Kuna jambo muhimu sana ambalo tunasema hivi, tunadai reforms. Reforms lazima tuzidai tukiwa ndani ya mchezo. Naomba watu wa kanda ya Pwani, watu wa Kinondoni mpo? Watu wa Kinondoni mpo? Tunaanzia pale tulipoishia. Asanteni sana.
Haya, DJ watoe sasa watu wa kanda ya Pwani.
Siwezi sema kitandani labda umasikini wangu ndo kilonishusha thamani wathamini wenzangu. Siwezi sema sikujali, labda visabati vyangu mimi havikufikia ukubwa navyotoa wenzangu. Kinachoniumiza riziki ukawa Mola, ingalikuwa mimi Bwana ngeongola. Na mbaya kabisa rafiki alinichora kwa hizo posti zake na nyengu ya dola yo. Oh, mi moyo wangu mama, unaona uchungu mwenzake mi moyo wangu. Oh.
Asanteni sana kanda ya Pwani. Imeonwa kwenye jalada hiyo.
Ndio manake. Haya, niombe sasa Mheshimiwa Mwenyekiti nimalizie kanda ya mwisho, lakini sio kwa umuhimu. Nimechungulia we nikaona makamu mwenyekiti na naibu katibu mkuu bara wanatokea kanda hiyo, na ndio watu wawili pekee wanaotokea kanda moja meza kuu, ndio maana nimewaleta mwishoni. Walete kanda ya kati, Dodoma, Singida na Morogoro.
Wakiongozwa mwenyekiti wa aliyekuwa kanda hiyo tayari ni makamu mwenyekiti yuko huku mbele, makamu mwenyekiti wa kanda hiyo huko alikotoka Bwana Jingu ongoza kanda hiyo.
Jingu
Morogoro,
na Mama Kiwanga, Jingu na Mama Kiwanga naomba waongoze.
Morogoro, Tanga, Morogoro, Dodoma wakiongozwa na Aisha Madoga, na kule Singida
Waandikie tu. Dodoma naomba tusogee, Morogoro naomba tusogee. Wafungulieni milango.
wengi wako nje, tunaomba
Wafungulieni milango, waacheni wakiingia, wakitoka wanarudi kukaa kwenye maeneo yale yale.
haswa Morogoro wako nje.
Naomba wafungulieni milango, walinzi waachieni waingie. Tukiita kanda husika, walio nje wafungulieni milango waingie.
DJ endelea kuwaleta.
Waacheni waingie, changamkeni. Morogoro, Dodoma, Singida, changamkeni kidogo. Na tunaposema ukumbi umetapika waelewe. Watu wengi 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 tumewawekea huko kwenye viti vingine nje huko. Kwa fungueni milango waje, kama ilivyokuwa kanda ya Pwani mlivyowafungulia wakaingia.
Wakati mwingine itabidi matukio ya CHAUMMA tukafanyie uwanja wa Taifa, maana hakuna ukumbi, tutaenea sasa, si ndio? CHAUMMA mnasemaje, si ndio? Maana ukumbi umetapika, tulifikiri watakuja 3,000, wako kwa mamia huko nje. Naomba muongeze mwendo tafadhali, ili kanda ya kati muonekane.
Naomba tuongeze. Susan Kiwanga, tunaanza kukabidhi kadi wakati wengine mnaendelea kuingia, ingieni tuokoe muda. Susan Kiwanga, Aisha Madoga aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma, Idi Kizota aliyewahi kuwa katibu wa kanda ya kati, Matias Nyakapala aliyekuwa katibu wa mkoa, Matias Nyakapala aliyekuwa katibu wa mwenyekiti wa mkoa, na Francis. Waacheni waingie, mkipita njoni huku kushoto majukwaa huko, msibanane sana hapo, sogeni huku. Wafungulieni njia jamani, wasaidieni, wako wengi sana watu jamani. Tuvumiliane kwa dakika chache.
Nitaipa upendeleo. Kwa niaba ya mkoa wa Dodoma namkaribisha Aisha Madoga, atasema vyeo vyake huko alikotoka.
CHAUMMA! CHAUMMA! Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wote, kwa majina naitwa Aisha Saleh Madoga. Awali nilikuwa mwenyekiti wa baraza la vijana wa mkoa wa Dodoma, lakini hadi naaga nilikuwa mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Dodoma.
Mwenyekiti mdogo kuliko wenye viti wote tuliokuwepo kwenye wenye viti. Waheshimiwa wanachama wapya na waheshimiwa wanachama wenyeji, tumeungana na nyinyi leo rasmi kuwa wanachama wa chama cha CHAUMMA.
Morogoro, binti Susan Limbweni Kiwanga, tafadhali karibu.
Asante sana. CHAUMMA! CHAUMMA! Ndugu zangu, kama nilivyokwisha tambulishwa, naitwa Susan Limbweni Kiwanga aka mtoto wa Kipogoro kutoka mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilombero, jimbo la Mlimba. Ndugu zangu, sisi ni wakulima na mkulima hachagui jembe. Uongo kweli? Tulikuwa na jembe la mkono, sasa tunaenda kwa trekta ubwabwa. Ndugu zangu, katika kanda ya kati mkoa wa Morogoro ndo mkoa kinara wa mabadiliko. Tulishawahi kushinda majimbo matatu. Jimbo mojawapo ni mimi nilishinda jimbo la Mlimba, na katika hadhara Mlimba, na katika hadhara hii hakuna mbunge wowote wa jimbo ambaye yuko hapa leo, ni mimi. Tunayajua mapambano na tunaenda kuendeleza mapambano. Au iwe mvua iwe jua, lazima, yani hata ikiwa mvua lazima tuuanike. Ndugu zanguni, nawapenda sana, asanteni sana. Nashukuru kumpata mdogo wangu Devota Minja aliyekuwa mtangazaji wa ITV, na furaha furu moyoni, amekuwa mwenyekiti wa chama kaimu CHAUMMA. Yaani bampa to bampa, bampa to bampa. Yani wenye viti wote hesabuni wa vyama vya siasa nchini wakibandua, Devota anabandika. We chezea Devota we. Ndugu zangu, karibuni sana Morogoro. Tunashukuru sana mwenyekiti kutupokea kwa furaha. Yaani tulikuwa na mahangaiko na masikitiko kule tulikotoka, lakini sasa hivi tuna shangwe fulu. Yaani tuna furaha mpaka moyoni. Yaani CHAUMMA mmetufurahisha nyinyi. Asanteni sana, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Na kwa niaba ya mkoa wa Singida, mzee wetu Hamisi Salim, mwenyekiti wa baraza la wazee jimbo la Singida Mashariki.